Serikali ya Japani kupitia shirika lake la maendeleo JICA imetoa shilingi bilioni 1.4 kwa Tanzania ili kufanya usanifu wa kina wa upanuzi wa barabara ya Moroko hadi Mwenge jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mkakati wa serikali wa kupunguza msongamano wa magari. Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 4.3 itajengwa kwa mfano wa barabara ya Mwenge hadi Tegeta. Temaluge Kasuga anaeleza zaidi.
Ni zoezi la kutiliana saini la makubaliano ya msaada wa bilioni 1.4 utakaokwenda kutumika kupanua barabara kutoka Moroko hadi Mwenge jijini Dar es Salaam kupunguza foreni. Na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango anatekeleza zoezi hili akiwa na balozi wa Japani.
Na fedha hizi zitatumika kwa ajili ya kufanya usanifu wa kina wa barabara ambayo inatoka pale makutano ya Moroko na Kawawa kwenda mpaka Mwenge, kuifanya sasa kuwa barabara ambayo ina njia nne. Na kama mnavyofahamu, serikali ya Japan imekuwa inatusaidia. Katika awamu ya kwanza walitupatia takriban shilingi bilioni 99.5.
Leo serikali ya Japan na serikali ya Tanzania zimesaini mkataba kwa lengo ya kutekeleza usanifu wa kina wa mradi wa upanuzi wa barabara ya New Bagamoyo awamu ya pili, sawa na takriban dola za Kimarekani milioni 622 kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hii ni barabara iliyoanzia Moroko hadi Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo kwa sasa serikali imeanza kuifanyia usanifu wa kina ili kuweza kuipanua barabara hii kupunguza foleni ya jiji la Dar es Salaam. Lakini wakala wa barabara nchini Injinia Mfugale anaeleza zaidi.
Hili la kubomoa kwenye eneo hilo halipo tena. Nimesema pale mwanzo kwamba tulishindwa kuanza kujenga kutoka Moroko kwa sababu kulikuwa hakuna nafasi. Sasa serikali imeshapata nafasi, ilibomoa, ililipa watu waliokuwa wanahusika, imeondoa miundombinu na kuna miundombinu mingine mikubwa zaidi, kwa mfano ya maji, nayo imewekea mahali salama. Kwa hiyo hakutakuwa na tatizo la kubomoa wala kuongeza kubomoa. Tumepata mita zetu 45 kwa sehemu hiyo iliyokuwa muhimu, na sasa tunaendelea.
Kwa mujibu wa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango, amesema serikali ya Japani kupitia shirika la maendeleo JICA ilishatoa shilingi bilioni 99.5 kwa awamu ya kwanza ya ujenzi wa upanuzi wa barabara ya Mwenge hadi Tegeta yenye urefu wa kilomita 12.9. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.